Anauliza swali, mwanamke akijivua ndoa halafu mme wake akamuomba kubaki nyumbani kumsaidia kulea watoto inakubaliwa? Labda awe ashakuwa mtu, washakuwa watu wazima, hiyo inaeleweka. Wakishakuwa watu wazima, kama kubakia pale mshaachana kutokamana na sababu zenu fulani, na hilo limetokea hata wazee wetu wa zamani waliishi hivyo, hata wazee wa Kirundi wanaishi hivyo, wanaachana, washaga achana, lakini wanaishi pamoja tu. Unajua kama ni mke na mume, kumbe washaga achana kwa kulea watoto na kuchangia ile tongo ile sehemu. Wakishakuwa wakubwa, naam, baadhi ya ulama katika Lajna Daima wamejuzisha hilo. Kishakuwa mwanamke kishakuwa mkubwa, akaachana mume wake, kaamua kubakia tu pale pale hivyo, huyu ana chumba chake na huyu chumba chake, sawa. Lakini kama bado angaliki mdogo, pako mushkila. Mwanamke angali mdogo, pako mushkila, mwili wake utamuhitaji mwanaume. Na wanawake kuna wakati unavumilia, anakuwa amesha washiba wanaume, hawataki tena. Inawezekana basi inakuwa haiwezekani hivyo. Au mathalan mwanaume mwenyewe anaweza kashawishika baadaye akambundia na si mke wake, ikawa ni tatizo likubwa. Pia nyumba inaweza kuwa haina sitara, nyumba inaweza kuwa haina sitara, wakawa wanaonana kwenye shakli ambayo haifai na huyu sio halali yake, ile inakuwa sio sawa sawa, sio salama. Na je, mwanaume akimuona mwanamke yuko na mtu anakuja pale kumchumbia itakuwaje? Je, na mwanaume na yeye atakapooa itakuwaje? Kuna ugumu sana wa kusema mwanamke shaba, mwanamke angaliki mbichi na mume wake angali mbichi, wameachana, wabaki wanaishi hivyo hivyo. Kuna shubha kubwa, kuna sintofahamu nzito inaweza katokea, haifai. Labda kama itabidi nyumba ikiwa na sitara, ikiwa nyumba ni kubwa, kagaa huyu yuko huku na huyu yuko huku, akawa analea watoto kivyake, sawa. Wa ila ikiwa ni nyumba ina sitara, wote wako sehemu moja, hakuna maharimu, na Mtume anakataza sema, la yakhluwanna ar-rajulu bilmar'a illa shaytanu thalithuhuma, mwanaume asibaki ndani peke yake na mwanaume na mwanamke, sheitani atakuwa ni watatu wao. Labda hiyo ni nyumba kubwa, pako watu, pako maharimu, akaishi kivyake na akaishi kivyake, wanachangia baraza, wakawa watoto humo, mwanamke katika kusubiria mpaka atakapopata mchumba akatoka, sawa, hiyo inawezekana. Allahu alam.